Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nataka kufahamu mchezaji wetu kinda kabisa, mdogo kabisa, Clement Francis Mzize anavaa jezi namba ngapi? Hapo sasa. Hii ni jezi ya upendeleo ambayo itatolewa na ndugu yetu Chicharito hapa.
Karibu sana.
Clement Mzize. Bwana, na nikwambie Clement Mzize anavaa jezi kwenye mashindano yetu ya kimataifa, ana namba yake, na kwenye ligi ana namba yake. Nataka unitajie namba yoyote kati ya hizo.
Wananchi,
Bwana wewe kupata jezi atapendeza sana.
kwa jina naita Amri Abdalla aka Madonna. Clement Mzize anavaa jezi namba 49 kwenye ligi.
Makofi kwake tafadhali. Bwana, hii jezi yako ni ya upendeleo. Kwenye michuano ya kimataifa? Ajui. Kwenye kimataifa anavaa jezi namba 40 ndugu yangu. Ni mchezaji pekee mwenye bahati ya kupata jezi mbili, na ndio maana Nabi anasema atamfanya Clement kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari Afrika na duniani kwa ujumla. Subiri jezi yako ndugu yangu.
Sasa Lwatan, wakati tunaondoka lazima tuache baraka kidogo, si ndio?
Ndio. Tena baraka.
Ehe. Baraka yetu najua mnaijua wote, nitaomba tuweke mkono mkono wako wa kulia.
Ehe.
Tunaanza.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho lema.
Kivumbi na jasho,
Leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Tunashukuru sana tawi la
Ongeza hapo 28 plus 29 na 29 plus. Jezi namba 1. Bwana Priva nisaidie kuchagua mtu.
Jezi namba 1.
Inavaliwa na mchezaji gani? Ana do. Bwana, ni swali la tiketi la jezi.
Wananchi,
Ndio.
wananchi, kwa jina naitwa Ibrahim Selemani Mogola almaarufu Mpate. Jezi namba 1 ya Yanga Africa anavaa Eliki Johora, golikipa.
Kakosa. Eriki Johora anavaa 38. 30, anavaa jezi namba 30. Jezi namba 1 anavaa nani?
Wananchi, kwa jina naitwa John Albert Ngaega almaarufu kama Aziz Ki.
Hey! Hey! Makofi kwa Aziz Ki kwanza.
Jezi namba 1 ya Yanga anavaa Meta Chamnata.
Kuwa jezi hiyo. Kuwa jezi. Hii ndugu yangu ni ya kwako. Uwanjani Benjamin Mkapa, lakini pia kwenye gari letu kuna mtu wa kuuza tiketi. Wale ambao wanahitaji tiketi zipo hapa kwenye gari hili, tiketi za VIP B, VIP A, VIP C. Fika pale ukanunue tiketi yako. Bado una swali?
Dada njoo hapa. Naona umetoka kule.
Dada amehama alipokuwepo.
Nimuulize swali gumu au rahisi? Huyu ni mwananchi, asiseme huyu ni mwananchi au kolo?
Huyu kama kolo.
Mwananchi.
Kolo.
Sasa nakupa swali. Unajua, sikilizeni jamani, sikilizeni. Sisi hatubagui. Kwanza tumpigie makofi.
Na tumpe pole, amekandwa.
Pia alafu pia tumsikitikie jamani.
Ameumia.
Lakini afurahi kidogo. Tumsikitikie kidogo. Dada mzuri namna hii amepotea njia. Sasa sisi hatubagui. Jezi hatukupi. Lakini naweza nikakupa tiketi ili uje uone mpira la nusu fainali.
Upate raha.
Haujawahi. Pengine anaweza akaokoka sikio, si ndio jamani?
Ndio.
Anaweza kasilimu sikio, si ndio jamani?
Ndio.
Swali langu rahisi. Ni mchezaji gani anaongoza kwa ufungaji wa magoli na huwa anafanyaje?
Ndio.
Ndicho wakati.
Basi imeisha hiyo.
Tiketi hii utakutana kwa uwanja Mkapa.
Imeisha hiyo. Nani anaongoza kwa magoli?
Anaongoza kwa magoli, ana magoli mangapi na huwa akifunga anafanyaje? Kazi kwako.
Basi.
Basi bana, shughuli yake imeishia hapa.
Basi leta. Jamani,
Shughuli yake imeishia hapa.
hilo swali nalileta kwa tiketi, lakini nitaliuliza kwa namna nyingine.
Kwa namna nyingine. Sawa. Lazima ulichezeshe kidogo.
Kwanza nani anaongoza kwa ufungaji?
Fiston Kalala Mayele.
Fiston nani?
Mayele.
Msimu huu ana magoli mangapi? Msimu uliopita alikuwa na magoli mangapi? Sasa bwana mmetaja, basi swali limeharibika.
Swali limeharibika.
Swali limeharibika.
Swali limeharibika.
Ah, wewe wa taifa. Kwa hiyo leta swali gumu.
Bwana.
Kocha Nabi, hii inatoka jezi.
Jezi.
Kocha Nabi kabla hajaja Yanga alikuwa timu gani?
Hapo sasa. Kule nyuma nataka nipate watu. Kule nyuma kule.
Dada, nataka
Kabla hajafundisha Yanga alikuwa akifundisha timu gani?
mdada Mdada hamna? Mzee wangu karibu.
Mimi nimewatajia jibu jamani. Hilo
Wewe si mwenzetu lakini?
Amenyoka.
Hebu tetema kidogo.
Kwa jina naitwa Amri Mohamed aka Baharia. Huyu alikuwa anacheza timu ya
El Ahly. Amekosa sio Al Ahly. Kama anakuja kuja hivi.
Amekuja
Amekuja hivi hapa amekataa.
Karibu ustaz. Wewe Nikola au mwenzetu?
Dada njoo, njoo pia.
Mpe mama huyo, mpe mama.
Ni mwananchi.
Ndio.
Nabi kabla ya Yanga alikuwa ni kocha wa Al Hilal.
Amekuja. Alafu amekataa.
Huyu dada kwa sababu wadada sio watu wa mpira sana. Akijibu unampa t-shirt na ticket.
Bahati nzuri.
Au mwenzetu.
Ehe.
Kwa jina naitwa Husna Ela.
Husna Ela.
Nimesilimishwa na yule mshikaji pale.
Mpe tiketi kwanza. Mpe tiketi aliyemsalimu. Safi safi. Ehe.
Alikuwa anafundisha Elmelek ya Sudan.
Kula jezi hiyo. Kula jezi hiyo. Safi sana, safi sana, safi sana. Jambo limeisha hili. Bwana, Chicharito. Kuna swali lolote la nyongeza la Clement Mzize? Lakini jezi inabidi tutoe ndani. Jamani, swali la mwisho hili kabla hatujaaga hapa tukaendelea na kwenda kwenye matawi mengine tukawapelekea ujumbe huu wenzetu. Nilikuwa nataka kufahamu mchezaji wetu kinda kabisa, mdogo kabisa, Clement Francis Mzize anavaa jezi namba ngapi? Hapo sasa. Hii ni jezi ya upendeleo ambayo itatolewa na ndugu yetu Chicharito hapa.
Karibu sana.
Clement Mzize. Bwana, na nikwambie Clement Mzize anavaa jezi kwenye mashindano yetu ya kimataifa ana namba yake, na kwenye ligi ana namba yake. Nataka unitajie namba yoyote kati ya hizo.
Wananchi,
Bwana wewe akipata jezi atapendeza sana.
kwa jina naita Amri Abdalla aka Madonna. Clement Mzize anavaa jezi namba 49 kwenye ligi.
Makofi kwake tafadhali. Bwana, hii jezi yako ni ya upendeleo. Kwenye michuano ya kimataifa? Ajui. Kwenye kimataifa anavaa jezi namba 40 ndugu yangu. Ni mchezaji pekee mwenye bahati ya kupata jezi mbili, na ndio maana Nabi anasema atamfanya Clement kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari Afrika na duniani kwa ujumla. Subiri jezi yako ndugu yangu.
Sasa Lwatan, wakati tunaondoka lazima tuache baraka kidogo, si ndio?
Ndio. Tena baraka.
Baraka yetu najua mnaijua wote, nitaomba tuweke mkono huku, mkono wako wa kulia. Tunaanza.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
Kivumbi na jasho
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi
GSM.
Ndio.
GSM.
Twende GSM tena GSM. Bwana,
Tunashukuru sana watu wa Kuala Lumpur. Mungu azidi kuwabariki. Ni matarajio yangu wote kwa Mkapa tunakwenda, anakwenda kuchinjwa marumo, lakini muhimu ni kutokomeza magonjwa yote ya mlipuko ikiwemo kipindupindu, ili tuwe na afya njema, twende uwanjani tukiwa.